Yes, na kutokea pande za Marekani bwana, ukizungumza vitu vyote hauwezi kuacha kuitaja beef kati ya Kendrick Lamar pamoja na Drake. Yes, na hii beef yao imegeuka kuwa ni pesa, imegeuka kuwa ni fedha, imegeuka kuwa ni hela, imegeuka kuwa ni mula, vyovyote ambavyo unaweza ukaiita, kwa sababu Kendrick Lamar amekuwa ni moja kati ya msanii, yani ameshika namba 1 kwenye Apple Music kuwa ni msanii ambaye amepata streams nyingi zaidi, yani amekuwa watu wame stream mara nyingi zaidi kusikiliza ngoma zake, unajua wame stream zaidi kusikiliza kazi zake Kendrick Lamar. Lakini wakati huo Kendrick ameshika namba 1 kule kwenye Apple Music, Drake na yeye kwenye mtandao wa Spotify amekuwa ni msanii ambaye amepata streams wengi zaidi kwa mwezi Novemba, kwa maana ya mwezi uliopita. So unaweza ukaiona jinsi gani ambavyo wenzetu beef wanairelate, yani wanaitranslate kuwa pesa, yani beef jinsi ambavyo inatranslatiwa kuwa hela, na hii imeendelea kumfanya Kendrick anazidi kuwa juu zaidi, ni kwa sababu ya vile Drake kushtaki, unajua kwenda kuwashtaki sijui Spotify, mnatetea hivi mnatetea vile, kwa imefanya Not Like Us izidi kupanda chati zaidi, kwa sababu ilishatoka hata kwenye ile top 20 ya Apple Music, ilikuwa imeshaenda zake huko, watu walikuwa wameanza kufocus na album ya GNX, lakini baada ya Drake kuja tena kulalamika kusema like mnamtetea, mnafanya hivi, mnampeleka vile, hiyo ndio imefanya watu like kila mtu anataka kuona okay, kwani kwenye hii Not Like Us kuna vitu gani? Kama mtu ambaye alikuwa hajawahi kuisikiliza hiyo ngoma anakuwa anatamani tena kuisikiliza. So hicho kitu kimeifanya hiyo ngoma imekuwa namba 1, yani most streamed song Apple Music, yani muda wote kwenye mwaka mzima wa 2024. I say, I wish pia hata wenzetu bwana kibongo bongo ambao mna mabifu, mfanyeni haya mabifu yenu mia translate yawe pesa. Yani tuache tu zile bwana sikuongeleshe niongeleshe, fanyeni jambo, yani pesa iingie. I believe hata kwa Diamond and Ali Kiba kuna pesa ambayo wao wanaipata kupitia hizo bifu zao, na nyinyi wengine kina Marioo Chino, angalieni kuna namna hapo mnaweza mkajifunza na mkapata kitu.
Spotlight.